أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahibati fillah, nawamkia kwa maamkizi ya watu wa peponi kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika khutba yetu ya leo tutaangazia, je, mzazi ana haki gani baada yeye kutangulia mbele ya haki, na kuna mambo gani ambayo tunaweza kuyatekeleza ili tukanufaisha wazazi wetu ambao waliotulea wakatufanyia ihsani. Ni mambo yepi ambayo tukiyatenda kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itawafaa? Na kabla hapo kutakuwa na utangulizi, na kwa sababu ya upana wa maudhui hii, insha Allah tutachukua Ijumaa mbili kuiangazia kwa ukamilifu na kuipatia haki yake, khutba ya leo na khutba ya Ijumaa inayokuja biidhnillah. Ahibati fillah, mwanzo kabisa kufanyia wema wazazi ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha, na unapofanya wema wazazi na kuwafanyia ihsani ni faradhi kama vile ulivyokuja kuswali swala ya Ijumaa. Si mujarrad ihsan kwamba wafanya wema na wengine wakaona kwamba ni kama nafila, ni kama swala ya sunna, ukiswali wapata thawabu, usiposwali hupati dhambi. La, kufanyia wema wazazi ni lazima, ni kama vile swala tano unavyoswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha yeye kuabudiwa na kufanyia wema wazazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake asema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Mwenyezi Mungu ametoa hukumu, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kutoa mwongozo ya kwamba ikiwa wataka kufanya ibada, basi ibada umfanyie yeye peke yake. Baada ya hapo, wabilwalidaini ihsana. Kando na hayo, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Ikiwa wataka kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi ibada mwelekezee yeye peke yake, wala usimshirikishe. Kando na hayo, mzazi wako mfanyie wema, wabilwalidaini ihsana. Kando na kumfanya ibada, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumshukuru yeye, na baada ya kumshukuru yeye atuambia pia wazazi wenu muwashukuru. Mwenyezi Mungu asema, anishkur li waliwalidayka ilayya almasir. Allah akwambia nimekuneemesha, nimekufanyia mengi, ni mangapi uliotaka nimekupa, ni mangapi yaliyokuwa kikutatiza yakikusumbua nikakuondoshea, basi nishukuru mimi. Na baada ya kunishukuru mimi, msiwasahau wazazi ambao waliokuwa sababu ya nyinyi kuwa hapa duniani, kwa sababu mzazi alikuwa na wewe toka udogo ulipokuwa ni dhaifu, hauna mwelekeo. Na Mwenyezi Mungu akwambia kadhalika mshukuru mzazi wako, ni amri kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anishkur li waliwalidayka ilayya almasir. Allah akwambia utakuja utarudi kwangu, na mkirudi kwangu nitawauliza, je, mulinishukuru? Ilayya almasir, mtarudi kwangu siku ya Kiyama. Na pia mtaulizwa, je, wazazi wenu muliwashukuru? Maashara almuslimin, na yule ambaye hamshukuru mzazi wake na hawi ni mwenye kuingia, hawi ni mwenye kufanya wema, basi mtu kama huyu mwisho wake utakuwa moto wa Jahannam.
Mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mwenye kuwa asi alwalidain au aqil walidain haingii janna. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata aaq, haingii peponi mtu ambaye ni asi, ni muovu kwa mzazi wake, huyu haingii peponi. Asiyejua fadla ya wazazi, asiyewashukuru wazazi, asiyewafanyia wema wazazi, mtu kama huyu haingii janna, waliyadhu billah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ushirikina, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na uququl walidain. Ahibati fillah, wema ambayo tutakana tuwafanyie wazazi haikwamii wao wakiwa hapa duniani. Wema unaendelea, unaendelea mpaka siku ambapo wewe utatoka hapa duniani pia. Mzazi utamfanyia wema ikiwa ameenda mbele ya haki. As-sahabi al-Jalil Abi Usaid as-Sa'idi, kama ilivyokuja katika Mu'jam at-Tabarani na Sunan Abi Daud, asema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abi Usaid as-Sa'idi asema siku moja nilikuwa nimekaa mimi na wenzangu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema idh jaa rajulun min Bani Salama, akaja mtu kutoka kabila ya Bani Salama. Bani Salama walikuwa wakiishi katika mji wa Madina, sehemu iliyoko sasa Masjid Qiblatain. Qalu, faqala, akauliza huyu mtu, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hal baqiya min birri abawayya shay aburruhuma ba'da mautihima? Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nataka nikuulize swali, na swali langu nitakalokuuliza, mimi nilipokuwa duniani nilikuwa mzuri kwa babangu na mamangu, kwa sababu Allah alitufundisha kwamba wana haki juu yetu, tuwashukuru, tuwapatie haki yao, tuwafanyie wema. Sasa mimi swali langu liko hapa, je, imebakia haki zao maadamu wamekufa, ama mimi nishafunga hisabu, I'm free now, nishamaliza hisabu yangu na ngojea ajira kwa Mwenyezi Mungu, ama bado kuna kazi natakana nifanye? Hal baqi min birri abawayya shay, je, imebakia wajib bado natakana nifanye baada ya mzazi wangu? Aburruhuma baada mautihima, niwafanye wema baada ya kufa, kwa sababu wote wameenda mbele ya haki. Qala sallallahu alayhi wasallam, naam, bado mzazi wako ana haki juu yako, hata kama ushamzika, hata kama ulikuwa ni mzuri kwake, hata kama ulimfanyia wema, ikiwa umemwagia mchanga ukamzika ukamstiri, usione kwamba haki ya mzazi imeisha, bado iko na wewe mpaka wewe mwenyewe uingie kaburini. Qala naam, bado ipo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumweleza baadhi ya mambo ambayo mzazi lazima awe ni mwenye kufanyiwa. Jambo la kwanza akasema, as-salatu lahuma, as-salatu alayhima, kuwasalia hao wawili. As-sala bi maana dua, kuwaombea, na tutafafanua maana as-salatu alayhima. Jambo la pili, walistighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha. Kuna kuombea dua kwa jumla, kisha kuna hasa kumwombea Allah msamehe, na tutakuja tutafafanua namna gani, bali hata mitume Mwenyezi Mungu walikuwa wakiombea wazazi wao msamaha. Wa infadhi ahdihima min ba'dihima, na ikiwa mzazi wako, jambo la tatu, as-salatu alayhima walistighfaru lahuma wa infadhi ahdihima min ba'dihima, kuwatekelezea ahadi. Kama mzazi wako alitoa kauli kabla hajafa, akamwambia mathalan ndugu yake, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, katika wema ni kwamba ile ahadi mzazi wako alifanya utimize kwa niaba yake. Faqala wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, na uwe ni mwenye kujulia hali familia yake ambayo wewe haungekuwa na familia bila yeye, kwa sababu wewe umekuwa na familia kupitia wazazi wako, umepata mandugu kupitia wazazi wako, umepata a'mam na ammat wa akhwal na khalat, umepata wajomba na mashangazi, yote kupitia wazazi wako. Hawa pia lazima uwajulie familia yako, na wa kwanza wanaoingia ni wake zake babako na mamako ndo wa kwanza, kisha ndugu zako, kisha wanakuja ndugu zake na watoto wa ndugu zake. Kando na hayo, Akammalizia sallallahu alayhi wasallam akasema, wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu na kuwafanyia wema marafiki za wazazi wako. Unamwona rafiki yake babako na unamfanyia wema. Maashara almuslimin, kwa nini wema kufanyia wazazi ni lazima baada ya kufa? Kwa sababu khairi ya kufanyia wema lazima iendelee. Ulama wanasema fa inna al-istimrar ala dhalika ba'da wafatihima akmalu wa ajmalu wa anfa'u wa arfa' fahajatuhuma ila hadha albir akbar wa naf'uhu lahuma a'zam. Kumswalia, kumfanyia wema mzazi alipokuwa duniani na anapokuwa kaburini, hii kumswalia, kumwombea dua na kutoa sadaka na kufanya wema, yale khairu unayomfanyia alipokuwa duniani na kaburini, akiwa ndani ya kaburi ndo anahitaji zaidi kuliko duniani. Maashara almuslimin, ukimfanyia wema mzazi wako baada ya kufa, basi amali yake inakuwa haisimami, khairi inaendelea, inamfikia ikiwa kaburini, na pia thawabu inaendelea kuwa nyingi. Na kando na hayo, hakuna kitu bora mtu aliyekuwa ndani ya kaburi anahitaji kuliko mtu kumfanyia khairi thawabu imfikie. Hakuna kitu kubwa mtu anahitaji akiwa kaburini kama hilo. Maashara almuslimin, na hapa inakuja daur ya walad salih, mtoto mwema. Mtoto mwema anajulikana pale mzazi wake anapokufa. Kwa nini? Kwa sababu akiwa duniani aweza kuwa ni kwamba anamfanyia mzazi kwa sababu anaogopa kupigiwa makelele, ama anaogopa lawama, anaogopa kuambiwa nimekulaani, labda anaogopa hiyo laana. Akiwa duniani labda anaogopa watu wasema huyu hata hampigii babake simu, anaogopa, anafanya riaan, anatuma kitu kwa sababu watu wasije wakasema yeye ni mbaya. Lakini unapomfanyia wema mzazi wako baada ya kufa, hakuna mtu anayeona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeona na anayesikia yale unayoyafanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasikia mahali msikiti inajengwa, watoa shilingi 10,000, 1,000, 100,000, 1,000,000. Watu wanaona ni wewe umetoa, lakini hawajui kwamba wewe umemtolea mzazi wako, lakini Allah anajua. Maashara almuslimin, haqiqat albir, kufanyia wema mzazi ni pindi amesimama mbele ya haki au amepelekwa ndani ya kaburi, kwa sababu man mata faqad qamat qiyamatuhu, yule ambaye atakayekufa basi kiyama imesimama kwake. Ahibati fillah, huenda wema unamfanyia mzazi wako ajri ikamfikia akiwa kaburini, ikamfurahisha, au mzazi wako akapata daraja, au akasamehewa dhambi, au iliyokuwa tabu zaidi, labda mzazi anapata adhabu ndani ya kaburi, ikawa sababu ya khairu unayofanya Mwenyezi Mungu akamwondoshea mateso anayopata ndani ya kaburi, kwa sababu mzazi ni mwanadamu, anaweza kufanya makosa, na labda kuna makosa aliyatenda, alikufa kabla kumwomba Mungu msamaha, akafa akatiwa ndani ya kaburi akapata adhabu, na wewe ile khairi unayomfanyia ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kumwondoshea adhabu ndani ya kaburi. Maashara almuslimin, hali ya watu wanapokuwa na wazazi wao hapa duniani ni hali tatu. Hali ya kwanza ni mtu ambaye aliyekuwa akifanya wema wazazi lakini hakufanya vile inavyotakikana, muqassir, amefanya upungufu sana. Hali ya pili ni mtu ambaye amefanya wema kwa wazazi kwa ukamilifu vile inavyotakikana. Hali ya tatu ni mtu amekaa na mzazi wake akamtesa mzazi na kumuudhi, na mzazi akilala, akiamka, akiswali, kila saa akili yake iko kwa huyu mtoto wake. Kuna watu wanafikiriwa na wazazi wao kwa khairi kwa sababu ya mapenzi, lakini kuna wengine wako katika vichwa vya wazazi wao kila saa wanafikiria, wanakosa usingizi, si kwa ajili ya mapenzi, ni kwa ajili ya stress ambayo wanawaletea. Maashara almuslimin, hali hizi tatu ndivyo watu wanavyokuwa na wazazi wao. Muqassir au sabiqun bil khairat, ni yule ambaye anayefanya khairi Kiasi cha kuwa mzazi anatamani kitu, hangojei mzazi aseme nifanyie, mbio anaenda kufanya. Ajua mzazi anapenda chakula fulani, kabla mzazi hajaitisha anamletea. A'la darajatil bir, hangojei mzazi azungumze, anaenda kufanya kabla mzazi hajasema. Na kuna aqil walidain, asil walidain, mtu mwovu anayewaudhi wazazi kwa maneno, kwa vitendo. Na njia kubwa ambapo mtu ataweza kumudhi mzazi wake ni yeye mwenyewe awe ni hasara. Mzazi ameweka pesa, ameweka juhudi, amemsomesha, lakini mtu yuko pale tu haendelei, summun bukmun umyun. Waweza kuwa wewe humudhi, humtukani mzazi wako, humpigi, lakini wewe kutokuwa mtu wa sirat almustaqim, hiyo ndo inamkula kichwa, kwa sababu hakuna stress kubwa kama unaikabidhi miaka 20 kwa mtoto 30, lakini mtoto bado yuko pale pale, haendi mbele, inamchoma mzazi. Kwa hivyo kumkosea mzazi wako si lazima kwamba unampiga unamtukana, waweza kumkosea kwamba bidii yake yote imeenda hasara. Maashara almuslimin, lakini mzazi akienda mbele ya haki bado yuko na fursa. Ukiwa ni aqil walidain na mzazi ameenda amekufa, bado kuna fursa, waweza kumfanyia khairi, kwa sababu hapo ndo anakuhitaji akiwa kaburini. Ikiwa ulifanya wema lakini bado hukufanya khairi vile inavyotakikana, muqassir, ulikuwa na upungufu, bado uko na fursa. Ikiwa wewe ni ulikuwa bar, ulifanya khairi namna inavyotakikana, bado uko na fursa ya kuendelea khairi akienda mbele ya haki. Kivovote, ikiwa wewe ulikuwa na hali nzuri au hali ya upungufu au hali mbaya na mzazi wako, bado mzazi anakuhitaji akiwa kaburini. Maashara almuslimin, na hii ni khairi kwa mzazi ya kwamba bidii unayomfanyia mtoto wako si ati kwamba utaiona ukiwa duniani. Bidii kubwa ambayo atakana uweke mtoto wako awe nayo ni kwamba huu mtoto akufaa akiwa kaburini, na atakufaa kaburini akiwa yuko katika sirat almustaqim. Na huyu mtoto usimsomeshe ukamfanyia kila kitu ukitarajia kesho mimi nikiwa mtu mzima huu ndo atasimama na mimi. Hilo ni jambo zuri, lakini lililokuwa zuri na bora zaidi ni kwamba ufikirie huyu atanifaa nikiwa kaburini. Na pia ni bishara kwa mtu yoyote ambaye alikuwa aqil walidain alipokuwa duniani, bado mlango uko wazi. Aliyekuwa na upungufu, bado mlango uko wazi, waweza kumfanyia mzazi wako khairi. Aliyefanya kwa ukamilifu, bado kuna fursa ya kuendelea khairi, khairi haijasimama. Maashara almuslimin, kuna mambo 8 ambao waweza kufanya, au vitendo vinane au vitendo 8 waweza kumfanyia mzazi wako akiwa yuko ndani ya kaburi. Thamani a'mal 8, 8 deeds you can do for your parent, 8 things while he's in his grave. Ni mambo gani? Hatutaweza kumaliza kwa khutba hii, lakini tutagusia mambo mawili na zingine tutaendeleza katika khutba inayokuja Ijumaa ijayo insha Allah Taala. Jambo la kwanza, as-salatu alayhima, kumwombea dua mzazi wako. Kwa nini umwombee dua? Na utamwombea dua namna gani? Utamwombea dua mwanzo anapokuwa ndani ya kaburi. Kuna dua tofauti tofauti na kuna ahwal tofauti ndani ya kaburi, na katika hizo hali kwamba Allah mjalie mzazi wako apite katika hiyo mtihani, kisha unakuja siku ya kiyama unamwombea, kisha unakuja pia katika watu kuingia sirat, juu ya sirat mpaka janna. Hizi unamkumbuka mzazi wako katika kila hali. Dua ya mzazi si kusema Mola mpatie janna peke yake, kuna zaidi ya hapo. Akiwa kaburini na wewe uko duniani, una wasiwasi, wasema babangu ameenda mbele ya haki, mamangu ameenda mbele ya haki. Anaulizwa maswali ndani ya kaburi, je, ameweza kujibu? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba kila mmoja wetu ataulizwa maswali, man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Waislamu pia wataulizwa, lakini si kila Mwislamu ataweza kujibu, wengine watafeli katika swali.
Sasa kitu cha kwanza wewe inakukula kichwa na inakuumiza roho. Je, mamangu babangu yuko kaburini? Hii swali ya man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Akiulizwa man rabbuk, mzazi wako akiwa kaburi anasema rabbi Allah. Ma dinuk, asema dini alislam. Man nabiyuk, asema nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mambo ambayo hapa duniani tunasema sahali kwa ulimi, lakini kaburini hutasema kwa sababu ni sahali, utasema kwa sababu ya amali ambayo Mwenyezi Mungu ulimfanyia, kisha Mwenyezi Mungu atakupa zawadi ukiwa kaburini uweze kusema kwa usahali. Maashara almuslimin, mzazi akiwa kaburini, kaburi kuna giza, kuna dhulma. Wamwombea mzazi wako, ya Rabb, tilie nur katika kaburi. Baada kumwombea thabat, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wamwombea thabat namna alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ridwanullahi alayhim, siku moja alienda kumzika sahabi mwingine pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumweka mchini na kumzika na kumwagia mchanga, basi akawa ni mwenye kusema is'alu li akhikum athabat fa innahu al'ana yus'al, muombeeni thabat ndugu yenu kwa sababu sasa anaulizwa. Ni jambo ambalo Mtume anasema nyinyi mko duniani msupport, muombeeni Allah, muombeeni Mwenyezi Mungu ili aweze kupita mtihani huu. Wa hiya akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min, ndo fitna ya mwisho mu'min anapata. Usione mtihani wa mwisho duniani ni sakaratul maut, la. Baada sakaratul maut kuna mtihani mmoja imebakia, one big test, na hiyo mtihani ndo ya mwisho. Akiingizwa kaburini, akiulizwa maswali matatu, akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min, ndo fitna ya mwisho mu'min ataulizwa. Unamwombea mzazi wako ndani ya kaburi. Jambo la pili, kuna giza, unamwombea Allah mtilie nur. Ndani ya kaburi watu hufinywa, unasema Allahumma wasi' qabrahu, ewe Mola mpanulie kaburi lake. Allahumma nawwir qablahu, au mtilie nur katika kaburi lake. Allahumma thabbitu bilqawli thabit, ewe Mola mpatie thabat katika matamshi yake pindi anapoulizwa. Maashara almuslimin, makaburi tunayoona ni dirisha, ima utafunguliwa dirisha ya janna ama utafunguliwa dirisha ya jahannam mpaka kiyama kisimame. Ukifunguliwa dirisha ya janna wapata mazuri na harufu kutoka janna, na ukifunguliwa dirisha ya jahannam, waliyadhu billah, mateso inaanza. Wamwombea mzazi wako kaburi yake iwe katika kaburi ya watu wa peponi. Allahumma ja'alhum, Allahumma ja'al walidina, Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadhil janna. Unamwombea mzazi wako Allah mpatie daraja. Kuna watu wazazi wao amali zao watapata daraja kulingana na amali zao, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua na kuwa ni mwenye kumpatia daraja. Asema Rasulu sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad, inna Allah azza wa jal la yarfa'u darajatan lil'abd as-salih fil janna. Mtu anaingizwa janna kulingana na amali yako wewe, level yako ni hapa, kisha anakuwa ni mwenye kupewa daraja ya juu kabisa, na anajua kwamba yeye hastahiki kupata daraja hiyo kulingana na amali zake. Fayaqul, anazungumza na Allah yule mja al-abdu salih katika janna, anasema ya Rab, anna li hadha, anna li hadhihi, imekuwaje mimi sistahiki, amali yangu ni huko, imekuwaje nimefika hapa? Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu amwambia, biistighfari waladika lak, mtoto wako hakukusahau ulipokuwa duniani, mtoto wako hakukusahau ulipokuwa duniani. Daraja mamako babako anapata kwa sababu yako. Maashara almuslimin, mzazi hata kama alikuwa ni mtu saleh, wachana hayo kama ni mtu mwovu na wasiwasi, kama alikuwa ni mtu akiswali qiyamul layl, akifunga, akitoa sadaka, akisoma Qur'an, alikuwa haudhi mtu, hadhulumu mtu, yaleta sulh baina ya watu, bado anakuhitaji hata kama alikuwa ni mtu saleh. Angekuwa si mtu mzuri hangeingia janna. Hata kama mzazi wako alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni abid, alikuwa ni taqi, he needs you, she needs you, anakuhitaji. Asema ya Rab, anna li hadhihi, mimi sistahiki kuwa huku, daraja hii ya juu mimi sistahiki. Allah anamwambia istighfari waladika lak, mtoto wako hakukusahau. Maashara almuslimin, mzazi ukimwombea si ati kwamba apate daraja peke yake, unamwombea Allah mtakabalia amali zake. Alifanya khairi, alifanya khairi, alifunga, aliswali. Na sisi sote hatujui kama Allah anakubali. Tumekuja kuswali Ijumaa, tuomba Allah atakabali ibada hii, lakini hujui kama Allah anakubali. Katika mambo ambayo inakukula kichwa na inakuumiza roho, una wasiwasi, babangu alikuwa mtu mzuri, mamangu alikuwa mtu mzuri, je, swala yake Allah amekubali? Unasema ya Rabbi, mkubalie amali zake. Maashara almuslimin, katika mambo unamwombea mzazi wako anakuwa pamoja ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ahibati fillah, mambo yanapokuwa ngumu siku ya Kiyama, atapokoitwa mzazi wako fulani ibn fulani, njoo simama mbele ya Allah, mamako au babako, unamwombea siku hiyo. Yauma tubla sarair, ni siku ambazo siri zitatoka, aibu zitafichuka. Sisi tukifanya maovu hatutaki mtu ajue, lakini unamwombea Allah mstiri mzazi wako siku hiyo. Ni siku ambazo siri zitatoka, aibu zitatoka. Yauma tubla sarair. Maashara almuslimin, je, wajua ya kwamba kuna baadhi ya waumini wakija wakiitwa mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu anaweka stara, watu wote wako pale, rafiki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pale, kila mtu yuko pale. Mwenyezi Mungu anaweka pazia ili mtu asisikie kitu. Kisha Allah anamwambia mzazi wako, wakumbuka siku fulani ulifanya hivi na hivi, unakumbuka siku fulani, unakumbuka siku fulani. Yule mja anasema naam ya Rabb, nimefanya. Naam ya Rabb. Mamako babako anasema naam ya Rabb. Allah anamwambia nilikustiri duniani na leo sikufedheheshi, leo pia nakustiri siku ya Kiyama. Asitr. Unamwombea mzazi wako, Mwenyezi Mungu ampatie kitabu chake cha kwa mkono wa kulia. Unamwombea mzazi wako, Mwenyezi Mungu ajalie mizani yake ya amali salih iwe ni nzito. Unamwombea mzazi wako katika watu ambao watakaopata shafaa ya Nabii sallallahu alayhi wasallam, mamako na babako wawe katika hiyo kundi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atawafanyia watu shafaa, atawatetea biidhnillah, kisha watakuwa ni wenye kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamwombea mzazi wako awe ni mwenye kupita juu ya sirat, kwa sababu hii as-sirat hakuna mtu ila atapita juu yake. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kila mmoja wetu akiwaambia ingia janna, hakuna mtu ataingia janna ila lazima apite juu ya moto wa jahannam. Itawekwa sirat, asema sallallahu alayhi wasallam, yudrabu ala matni jahannama sirat, itawekwa juu ya moto wa jahannama sirat, bridge. Fa innaha adaqqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf, ni nyembamba kuliko nyele na ni kali kuliko wembe, na kila mtu atapita juu yake, hata mitume ya Mwenyezi Mungu. Waambie wataka janna, piteni juu ya hii, na watu wataanguka siku hiyo ndani ya moto wa Jahannam. Maashara almuslimin, as-salatu alayhima bimaana ad-du'a, mombe kaburini afaulu, qiyama afaulu, aingie janna bila kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Jambo la pili, alistighfaru lahuma, kuombea msamaha, kwa sababu kullu ibn adama khata, kila mtu anakosea, kila mwanadamu hukosea, na unaombea msamaha kama alivyoomba al-anbiya, mitume Mwenyezi Mungu walikuwa ni bar kwa wazazi wao wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Mfano mkubwa ni Nabillahi Nuh alayhi salam, asema rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Nabillahi Nuh baada watu wote kufa wakaangamizwa na maji, na wengine walikufa kabla mvua, wako juu ya jahazi wameshuka. Nabillahi Nuh alayhi salam asema rabbi ighfirli, ya Rabbi nisamehe mimi, waliwalidayya, ya Rabb wasamehe wazazi wangu, waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Na hii pia ilikuwa hali ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam, akiombea wazazi wake kabla Mwenyezi Mungu hajamkataza, Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Hii ni dua ya Nabillahi Ibrahim, anajiombea yeye, anaombea wazazi wake na anaombea waumini. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatufundisha sisi katika Qur'ani, mimi na wewe tuwaombee wazazi wetu. Waqur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, unaombea wazazi wako. Maashara almuslimin, ad-du'a kwa jumla, as-salati alayhima walistighfar, na kuombea msamaha. Yako baadhi ya amal hatujataja kwa sababu tumesema ni takriban ni 8 ambazo waweza kumfanyia mzazi wako. Biidhnillah tutaendelea nayo katika khutba inayokuja. Kando na hayo, alhamdulillah, kesho msikiti wa Jamia, ikiwa ni Ijumaa, ikiwa ni Jumamosi tarehe 27, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 alasiri, tutapokea na msikiti tutaacha wazi kwa watu ambao si Waislamu waje kuona sisi tunamwabudu Allah namna gani. Hii ni aina ya da'wa. Na ikiwa una mtu ambaye si Mwislamu, khadim, mfanyikazi wako nyumbani, mlete. Ni aibu kwamba kuna mtu akufanyia kazi, dereva wako, askari wako, mfanyikazi wako, na risala ya Uislamu huwezi kumfikia, huwezi kumpatia. Sisi dini yetu si dini ya uchoyo. Dini yetu ni dini ambayo tunataka kila mtu aingie, kwa sababu sisi hatuingii katika dini kwa ajili ya dunia. Janna inatosha kila mtu. Ikiwa unaona uzito huwezi, na ni wajibu wako mfikishie risala Uislamu, na umeshindwa, mlete mfanyikazi wako hapa, mlete dereva wako, askari, mlete hapa Jamia kesho. Ikiwa una rafiki, mtu mnafanya kazi pamoja, workmate, mlete msikitini kesho, ajue Uislamu ni nini. Kama hatapenda Uislamu, at least hatachukia Uislamu. Na imekuwa hatuna budi tufanye hivi kwa sababu watu wanapiga vita Uislamu leilan wa nahara, na media wanaongoza katika hili kuichafua jina Uislamu, na sisi tuna wajibu wa kuonesha hakikata al-Islam ni nini. Kwa hivyo insha Allah nawahimiza muwalete marafiki zenu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10. Usiwe mchoyo na Uislamu, usiwe ni mchoyo katika Uislamu.
Na neema ya Uislamu ndo neema kubwa kabisa. Na katika njia ya kumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu ni kuwa na hamu ya kuwafikishia watu wengine wa Waislamu. Wewe ukiwa ni Mwislamu, mzazi wako alikuwa ni Mwislamu, babu yako, babu yako, lazima kuna mtu kule juu alisilimu. Ingekuwa labda yule babu yako wa 16 au 20 hangekuwa Mwislamu, labda wewe pia ungekuwa si Mwislamu leo. There was a starting point. Na wewe labda ukimleta mtu, labda utakuwa ni starting point, itakuwa sababu yeye kuwa Mwislamu, na generations wakaishi miaka 200, 300, miaka 1000, watoto wake wakizaana, ajiri yote inakurudia wewe. Kwa nini unakuwa mchoyo? Tusiwe wachoyo na Uislamu insha Allah. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Just as our Imam has mentioned, inshallah tomorrow we'll be having our open day from 9 o'clock to 4 p.m. We urge you to bring your friends, even your relatives. For those who have converted, some of us, some of the people who have, some of our brothers and sisters who have converted to Islam, their brothers are non-Muslims, their sisters are non-Muslims, their mothers or fathers. So even your relatives that are not Muslims, we welcome them tomorrow so that they can learn one or two things about Islam. Secondly, our collection today is on education. We still have quite a number of applications that seek bursary support, and we have dedicated this Friday for collecting to support them in their school fees. We urge you to help them as much as possible. There is a pay bill that you can also use. The number is 150770. Yes, 150770. The account name is education. You can also use this pay bill to support our educational program. Thirdly, is just a report on the drought campaign that we have been doing together with other organizations. Alhamdulillah, the campaign has raised around 4 million shillings within the campaign. That is the pay bill number 134403. And individually, the organizations have contributed another 17 million. So you're looking at almost 21 million that has come to support the drought. But the money is still not enough. Areas that the organizations have gone, if I to just mention a few, efforts have gone to Kilifi, Tana River, Marsabit, Garissa, Isiolo, Wajir, Mandera, and Lamu, and also Kwale County. All these counties, people have gone there either as the consortium or as individual partners in this effort. So inshallah, we also urge that you don't forget the drought issue that is going on. The pay bill number, as I said, is 134403. The account name is DR. Thank you. Shukran. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.
Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة،
La hawla, la hawla,
حي على الفلاح،
la hawla.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah, Allahumma salli ala salat. Bismillah. إن الحمد لله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، فإن بر الوالدين عبادة من أجل العبادات، وواجب من أهم الواجبات، وفريضة وقربة من أعظم الفرائض وأفضل القربات. وقد قرنه الله تعالى بتوحيده وعبادته، وقرن حقهما بحقه وشكرهما بشكره في أكثر من موضع في كتابه. فقال الله جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال سبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال أيضا: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وجعل من أكبر الكبائر الشرك بالله وعقوق الوالدين. قال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة عاق. وإذا كان بر الوالدين في حياتهما قد جمع من الخير أكمله، ومن الإحسان أجمله، وجاز من المعروف أنفعه، وحوى من الفضل أرفعه، فإن الاستمرار على ذلك بعد وفاتهما أكمل وأجمل وأنفع وأرفع، فحاجتهما إلى هذا البر أكبر ونفعه لهما أعظم. فإن الإنسان إذا مات انقطع عمله وتوقف رصيده، فيصبح أغلى شيء عنده أن يهدي إليه أحد من أهل الدنيا حسنة أو دعوة أو ثواب، عمل يجري أجره عليه. وهنا يأتي دور ولد صالح الذي أخبر عنه النبي صلوات الله عليه وسلامه بقوله في الحديث الذي أخرجه مسلم في صحيحه، قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. فيكون هذا الولد بما يعمله لهما من أعمال البر والخير امتدادا لعمل قد انتهى، ووصلا لحبل قد انقطع، وأجرا لا يتوقع حصوله ولا حدوثه، فيسعد به الميت ويدخل عليه السرور، وترفع به درجته، وتغفر به زلته، وربما أنقذه به من النار. عباد الله، في حياة الناس ربما كان من المسلمين من قصر في حق والديه في حياتهما، ولم يقم بحق برهما حق القيام، وأكثرنا ذلك الرجل. وربما كان هناك من أساء إلى والديه أو عقهما ويريد أن يتوب ويكفر عن هذا، ويود لو أمكنه برهما بعد موتهما. وربما كان هناك من قام بواجب البر وحق الوالدين في حياتهما، ويتمنى لو أمكنه الاستمرار في هذا الفضل وذاك الواجب بعد وفاتهما. فنقول لهؤلاء جميعا: إن من فضل الله تعالى على الآباء والأبناء جميعا أنه لم يوقف البر على حياة الوالدين ولم يقطعه بموتهما، بل أبقى حقوق البر على الابن بعد موت والديه لمن أراد الخير، وليفتح أبواب النفع أمام الحي والميت جميعا. فعن أبي أسيد الساعدي رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل من بني سلمة فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما بعد موتهما؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. رواه أحمد والطبراني. فمن صور البر الصلاة عليهما، والصلاة هنا معناه الدعاء لهما، أي أن تكثر الدعاء لهما بكل خير ممكن حصوله لهما وينفعهما دار الآخرة، أن يوسع الله قبورهما، وأن يجعلها روضة من رياض الجنة، وأن يرزقهما النعيم فيها، وأن يرفع الله درجتهما ويتقبل أعمالهما، ويجعلهما مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ويجعلهما في رفقة النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى عليين في الفردوس الأعلى. ومن صور البر الاستغفار لهما، وهو طلب العفو والصفح والمغفرة، وهو أعلى وأغلى الأدعية، وهو دعاء الأنبياء لوالديهم، كما قال نوح عليه السلام: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. وقال إبراهيم عليه السلام: ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وقد جعل النبي عليه الصلاة والسلام هذا الدعاء وعلامة على صلاح الابن، كما في الحديث السابق: وولد صالح يدعو له. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، فإن وصية الله للمؤمنين في كتابه الكريم حيث أمرهم بقوله: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، فوصية الله لعباده أن يدعو لأبويه. عباد الله، قد ثبت في الحديث الصحيح في مسند إمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل لا يرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة، فيقول العبد: يا رب أنى لي هذه؟ فيقول الله: باستغفار ولدك لك. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم وسع قبورهم، اللهم نور قبورهم، اللهم يمن كتابهم، اللهم ثبتهم بالقول الثابت، اللهم يسر حسابهم، اللهم ثقل موازينهم، اللهم ثبتهم عند الصراط وزحزحهم عن النار وادخلهم الجنة بالسلام يا عزيز يا غفار. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا صحا غدقا عاجلا غير عاجل، عاجلا غير آجل. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. فجعله نبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana hamdan kathiran tayyiban mubarak mil as-samawati wa min al-ard. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. La ilaha. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbi. Subhana rabbi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Mil as-samawati wa min al-ard. Allahu akbar. Subhana rabbi. Subhana rabbi. Allahumma taqabbal. Allahumma ighfir lana. La ilaha. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbi. Subhana rabbi. Allahu akbar. Tahiyatu lillah. Salawatu tayyibah. Assalamu alayka ya nabi. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad wa ala. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Allahumma inna. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Horizon TV, Kurunzi ya Taifa.
La kutafakari.
Mtume sallallahu alayhi wasallam hili akalitabiri katika zama zitakazokuja, akasema katika hadithi yake sahihi, yati ala nnasi zamanun, itawajilia watu zama, la yubali mruun, mtu hatojali,